Wewe hujamuona anavyopiga mpaka unamwagika kule. Tena kipindi kile akiwa kwa watoto mule alikuwa anatembea hivi, timu ya wazee. Lakini sasa hivi Chama sasa hivi kawa unamuona kabisa Fernandes mtupu baba, kanyooka kata tabasamu. Hebu muangalie Dube tangia aje huko ana tabasamu, akifunga goli anaitwa muuaji anaye tabasamu. Muangalie Chama anavyotabasamu, muangalie Baleke anavyotabasamu kule baba. Mechi ya pili Baleke hajawaweka kule. Mechi ya jana Dube kapiga ngapi? 2 kule. Kwa hiyo jinsi gani kwamba hawa Dube mwite mme wao tena muuaji anaye tabasamu. Sasa vile vya under 20 vile marastamani, unajua wale walivyo wanasajili wachezaji marastamani walijua kila Mayele. Unajua sio kila rasta unamuita rastamani, wengine marastafara. Na kina Chama wameondoka kwa sababu kina Chama wana hawafugi rasta, wanakula sana nyama, ndio maana wamechukua rastamani wale hawali nyama. Ukiwachukulia debe la bange washalizika wale. Kwa hiyo tuombee watoto wa Modi. Hivi vya under 20 ambao wameviokota msimu huu baba, tarehe 8 njooni muone inavyokwenda kumuonyesha mpira unapigwa pigwaje.
Mzee Utopolo, hauogopi kwamba kuna jina zito limetoka linaitwa Ubaya Ubwela?
Ubaya Ubwela. Ehe, naloianzisha Ubaya Ubwela ni yule msemaji wao ame. Na sisi tarehe 8 tunataka tukamuulize maana ya Ubaya Ubwela ina maana gani, na ninavyokijua ubaya kwa sababu tuwafanyaga kitu kibaya mnamo tarehe 5 na kwenye zile goli 2, hiyo ubaya. Sasa huu ubwela huu tunataka tukamuulize ame hii ina maana gani? Ila kwa Ubaya Ubwela ninachokijua mimi alichowatendea yule Rastamani mwite Kibu Denis. Sasa huo ndio Ubaya Ubwela. Na ndio maana mpaka sasa tunaonyesha sisi kidogo ngambia tunamtaka Kibu Denis. Tunaambia alomaliza masuala ya Fei. Waambie haja maliza na masuala baba. Wanakwambia walikuwa wanamuhitaji wale wanamuita wanaita mkandaji. Sasa hatimaye mkandaji kawakanda watoto wa Mudi, yani kawakanda wenyewe. Kwanza mtoto wa Mudi mwambieni kwanza yule waga anajitengenezea mazishi mwenyewe. Ndio maana waga inakuwa ni rahisi mimi kwangu kumzika. Msimu uliopita nyewe mashahidi, watoto wa Mudi kwenye wiki ya nini wanaita Simba Day sijui. Waliingia gana nini pale? Waliingia na jeneza. Sasa huyo sikashajizika mwenyewe baba. Na kweli mimi nikamzika ngapi pale? 5, mzunguko wa pili 2. Sasa msimu huu wamekataa, wanasema jamani, Yanga mnazidi kutuonea, mnatuzika na udongo, mnatuzika na jeneza. Safari tupunguzeni adhabu. Tukamwambia haya, mnataka tuwapunguzie adhabu. Sasa hapo nataka tuzike na nguo tu. Nguo gani baba? Tunaona ameshashona sanda tayari. Kwa hiyo tarehe 8, yani kwamba naenda kumzika na sanda yake bila hata jeneza. Toto la Mudi waga linajua lenyewe. Kazi yangu mimi ni kwenda kulifukia tu. Nimekwambia pale hamna timu kaka, amepigwa mne under 20. Vitoto vile vichekechea vile baba. Sasa hivi nina pira linaitwa cross kamba. Sasa hivi zikipatikana zile faulo zile za mita 200 nampa Aziz Ki. Alafu ikipatikana ile cross kamba baba, mimi na Chama mimi. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mimi kwa nguku niko vizuri.
Ukijivunia Chama wana chat awa wana striker refu ambao
Kama ngongoti, sema kama ngongoti tena roboti.
leo linafunga hajawahi kufunga kwa miguu.
Nimekwambia hivi, lile chezaji lao kwanza amepigwa kwa sababu tangia waanze kurukaruka kule Misri, hata mechi ikawa live nikamwona jinsi anavyorukaruka sijaiona. Ndio maana nimekwambia kuna timu inacheza inajificha. Unaona mchezo, unajua ule mchezo wa zamani wajificha jificha ule.
Kombolela.
Kombolela baba jificha, ndio mchezo mtoto wa Modi. Lakini mtoto huyu atakuja kufichuka tu mnamo tarehe 8, ndio itakuja kudhihirisha hilo ngongoti hilo. Na pale na Dube, nani yuko bora baba? Mimi nina kikosi sasa hivi kinaitwa close kamba baba, mkanye mwanao. Nina kikosi sasa hivi ambao wanasema ugali wa moto mboga ya moto baba. Tarehe 8 kwani mbali sisi. Ndio maana sasa hivi tupo uwanja wa ndege hapa. Ngoja warudi mabingwa, tunawapeleka kambini, wakija kufichuka tarehe 4 tunatambulisha Chama Dube meo. Baada ya hapo naomba tukutane Kiumeni tarehe 8 siku ya Alhamisi. Baba nitamdunda yule, nitamdufua. 5 mara 2 10. Yaani tarehe 8 mtoto wa Modi atanieleza ni kwa nini alibebeje bebeje ngao ya jamii Mkwakwani Tanga. Timu mbovu ile inabeba ngao ya jamii, timu mbovu ile kaka. Nimekwambia kama mimi, yani mimi sina hata mpambamba rais wa heki wote Tanzania. Ndio maana unaona tunatabasamu tabasamu. Yaani mimi nipo kama Dube na huo kuna tabasamu. Unaona Dube sasa hivi.
Mzee Utopolo, turudi hapa. Mzee Utopolo, kuhusu uzinduzi wa jezi zenu zimezua mjadala sana. Wakazungumzia kwamba jezi yenu ni sawa sana vitenge vya kina mama.
Ni heri ushone kitenge kuliko sanda kaka. Baba, hata sasa hivi pita na sanda pale watu wanakukimbia ujue. Lakini ukapita na kitenge watu wanapokea bana, wanauliza kitenge shilingi ngapi? Sanda. Wewe ushawahi kuona sanda inatembezwa inauzwa? Sanda ni tishio, na ndio maana unaambia ukiona malaria usipite karibu na sanda. Ukiona malaria usipite karibu na makaburi. Sasa watoto Mudi wale makaburi, watoto Mudi zile ndo sanda. Baba, angalia jezi, hebu angalia kwanza. Tena jezi hii ukitaka kujua, sio unaweza kuuliza hii jezi imetengenezwa wapi? Baba, nimeweka mpaka nembo, imetoka from to Tanzania kwa Mama Samia, kazi endelee. Bendera nini? Mimi ndio mzalendo wa kweli. Unaona hii bendera ya Tanzania. Unaona baba? Alafu ukiangalia vizuri Hapa kuna nyota ngapi?
Nyota 5.
Nyota tatu, jezi yenye nyota yenye hadhi ya nyota tatu. Sasa hizi nyota jezi zina maana kubwa sana hizo. Unaona bana? Sasa hizi tunaona nyota tatu, nyota moja inabeba kombe 10, nyota ya pili inabeba kombe 10, nyota ya tatu inabeba kombe 10. Kujumlisha napata makombe 30. Baba, nimebeba makombe mangapi? Makombe 30. Kwa sasa ukiangalia hii jezi hata sasa hivi ukitaka kusafiri nje za nje, uhitaji hapo ndani hapo, ukiingia hapo, hauhitaji hata pasipoti. Jezi tu, yani unaambia nenda bwana wewe, hiyo pasipoti tosha kaka. Ne, sasa tuambie watoto wa Mode, wakiendelea kupiga kelele wanazidi kunitia hasira na ghadhabu mnamo tarehe 8. Kwanza mle kwa watoto wa Modi, mle hamna jezi baba. Mimi naona sanda tu mle. Hebu angalia jezi ya Golden Tenefu. Alafu mtoto wa Modi bado anataka kuja kuongea na sisi kaka. Yale masanda yao wanakuja kutulinganisha na sisi. Sisi yani anayewabuniaga jezi. Haki ya Mungu pepo haioni kaka. Hebu angalia mimi, hebu cheki ni. Alafu kuna jezi ile unaiona mimi. Mimi nimebeba zote tatu. Kuna rangi nyeusi ambayo ni hii hapa. Alafu kuna ya kijani. Zipo nyumbani hizo. Kuna ya kijani nimeiacha nyumbani, hasa kuna ya njano. Sasa hiyo ya njano unajua naivaa lini? Tarehe 8. Sasa ile ya njano ile ina mtu kafanya hivi. Yaani mambo ya 5. Tunajua tulilapuaga mambo ya 4G yale tumelinamnia alafu watoto.